Shalom mzee wa shosho.
Shalom, shalom.
Ninaona kazi inavyoenda.
Kazi imenoga, kazi inazidi kupamba moto
Kazi ikifanyika kwa moyo, kazi inawezekana.
kabisa kabisa.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu,
Yaani watu watano wamefanya mambo makubwa ya kama vile mikate mitano Yesu aliyoisababisha wakala watu 5,000.
haya mambo yamewezekana kwa sababu sawa kabisa.
Hapa leo tumeichafua meza hapa.
Unaweza ukarudia hiyo tena, hiyo pointi kwamba
Hiyo naweza nikairudia. Kama Yesu alivyofanya mikate mitano wakala watu 5,000.
yes.
Ndio leo tumesababisha hapa watu watano, tumepandisha tofali 5,000.
Kwa kweli Mungu awabariki. Mungu akawape haki yenu mnayohitaji.
Amen.
Kupitia kazi hii majina yenu yasifutwe kwenye kitabu cha washindi huko mbinguni.
Ya uzima yani andike dabo dabo. Yani
Kupitia kazi hii msisahaulike.
namwambia Yesu andike dabo dabo majina yangu hapo.
Mungu ni mwema, Mungu ni wa ajabu.
Amen.
Kwa kweli ni kazi mmeifanya kwa moyo.
Asante.
Mungu awabariki kwa kweli. Ebeneza Doi, mzee wa kuvamia,
Unyama unyama.
mzee.
Leo ndio umemwaga uji wewe.
Kazi ipo na kesho.
Mungu ni mwema. Mwenyekiti wa kwaya, Mungu akubariki sana.
Naam. Amina sana.
Kwa kweli kazi hii Mungu asifute kwenye maisha yako.
Amina.
Mungu akujalie neema na nguvu.
Amina.
Namuona hapo
Leo umetoka kwenye vifungo hivyo.
kifanya kazi, namuona hapo katibu wetu wa kanisa akiwa juu
Leo nakombolewa taratibu. Kombolewa usimpeleke haraka. Umempeleka haraka.
ya tanuru la matofali.
Sasa
Mungu akubariki katibu.
Amejifunga kilemba katibu.
Yani leka nkubwire nduguye.
Sawa sawa.
Yesu ni mugosi abezaga na magalige bufwe.
Sawa kabisa.
Yesu atirukangwa bakamwiruka mashaka yamagumeta urasuba tuhu. Ife tuli wahane ijuru.
Sawa kabisa.
Tuli kumuduga.
Huyu ni katibu wetu wa kanisa wakiendelea kupanga tanuru.
Tuli hamuduga.
Ni kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la washindi, kujenga apartment katika madhabahu.
Tuhamenya
Tunahitaji kujenga hosteli za kulala wageni. Tunahitaji kujenga ofisi za kitumishi. Tunahitaji kujenga toileti nzuri ambayo itakao kaa vizuri kuendana na majira ya nyakati hizi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Hii kazi bila moyo kazi inaenda.
Kazi inaenda. Tunachapa.
Tunaenda.
Hatujalazimishwa na mtu.
Sawa kabisa.
Hatuna mishahara.
Kabisa.
Isipokuwa kuruga hamu hizo sakafuni kabisa.
Kutoka moyoni. Mungu awabariki sana.
Kwa hiyo hakuna atakayetuzuia.
Kwa kweli Mungu wa madhabahu ya washindi. Pembeni nikimuona mama mtumishi yuko mle kwa ndani akiandaa chakula kwa ajili ya watu waliofanya kazi ya Mungu. Mungu ambariki sana pia. Mungu aibariki madhabahu na nguvu ya madhabahu iwe kwa kila mmoja aliyenyosha mkono kwa ajili ya kusapoti. Tunamshukuru Mungu. Stefano ameweza kusapoti na yeye chakula siku ya leo kwa ajili ya washindi na watu wanaomtumikia Mungu kwa kazi na kwa nguvu. Mungu awabariki, Mungu awaendelee kuwafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Tunashinda kwa sababu tunayo damu ilishakwisha kutangulia kumwagika. Ndio maana tunaita washindi nyuma ya damu ya Yesu Kristo. Tuko mahali hapa Kaduda, Tanzania, katika mamlaka ya mji mdogo wa Katoro, mkoa wa Geita, wilaya ya Geita vijijini. Tupo Kaduda na Mungu anaendelea kujitukuza kupitia madhabahu hii ya washindi. Watu wamefunguliwa, watu wamerejeshwa kwenye haki zao, watu wameenda kwenye ukuu wao, watu wametukuzwa katika taifa kama alivyosema katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, anasema kama mtasikia sauti ya Mungu na kufuata kile ninachowaagiza, Mungu atawatukuza juu ya mataifa. Namshukuru Mungu niweze kuwasalimia nami. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu wa madhabahu. Mungu wa madhabahu, yeye Mungu atendaye mambo makubwa.
Ni wako Apostle Yohana Fortunatus wa kanisa la Washindi. Ninatumika pamoja na watumishi. Kazi hii sitaiweza mwenyewe bila kuwa na watu sahihi. Ninaiweza kazi hii kwa sababu nina watu sahihi, alafu Mungu yuko mbele yetu ametutangulia. Kwa hiyo Mungu akubariki mahali popote ulipo. Ninakutakia mchana mwema, ninakutakia baraka njema. Mungu akuangazie nuru za uso wa mbingu. Katika madhabahu ya Washindi tunaamini neno moja tu, Mungu kwanza. Mungu akubariki. Karibu sana, endelea kutusapoti kwa njia ya maombi, endelea kutusapoti kwa njia ya fedha, endelea kutusapoti kwa mawazo, maana kazi bila kuwa na akili ni kazi ya mpumbavu. Maana Mungu amesema akupe kibali na akupe akili. Na pia katika Warumi amesema Mungu mwenyewe kwamba wana juhudi katika Mungu lakini si katika ufahamu. Kwa hiyo kazi bila kuwa na ufahamu wa kimungu ni kazi bure. Mungu akubariki, Mungu akulinde. Amen.